Mosi, vyama vya siasa vyenye usajili kamili tarehe 7 Juni vilipewa orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura nchi nzima, na vyama vya siasa vimepewa ratiba na ratiba ibadilika tena kutokana na maoni yao, wamepewa ratiba ya vyama vyote vya siasa ya uboreshaji kwa nchi nzima kuanzia tarehe 20 mpaka Machi 2025. Vyama vya siasa vyenye usajili kamili vitapewa fursa ya kisheria kuweka mawakala wa uandikishaji kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura, na kazi zao ni mbili tu: moja, kuangalia mchakato unavyokwenda; tatu, pili, kusaidia kubainisha anayetoka kwenye kituo kwamba ana sifa za kuonyesha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunawaomba na kuwasihi vyama vya siasa, mawakala mtakaoweka wawe wanatoka kwenye eneo husika, na kwa sababu uandikishaji uko kwenye ngazi ya kijiji na ngazi ya mtaa, basi tunawashauri na kuwahimiza hao mawakala wenu watoke kwenye mtaa husika na watoke kwenye kijiji husika, ili wajue huyo ni mwananchi kweli ana sifa za kuonyesha kuwa mpiga kura, kwa sababu mtu wa kwanza kusaidia ni mawakala wa vyama vya siasa na wananchi wengine. Na mpaka sasa asasi za kiraia 33 zimepewa vibali kwa ajili ya kuwa waangalizi katika zoezi hili la uboreshaji, na asasi 157 zimepewa vibali kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa zoezi la uboreshaji. Vyombo vya habari vitaendelea kupewa na vinaendelea kupewa fursa kutoa taarifa kuhusu zoezi hili zima kwa ujumla. Mikutano ya aina hii pia inaendelea kufanyika, imeshafanyika mkoa wa Kigoma tarehe 19. Kwa sasa mkutano kama huu unaendelea kufanyika mkoa wa Katavi na hapa na mikoa mingine yote ambayo tume itakuwa inakwenda kabla ya kuanza shughuli ili iweze kutoa ufasaha na elimu.